Mgeni wetu rasmi na naibu waziri mkuu, tunakaribisha tena Arusha, mkoa wenye kila aina ya fursa na watu wakarimu, watafutaji na wanaojua pesa. Lakini kwa kuwa wewe ni naibu waziri mkuu, si vibaya nikasema mambo mawili matatu yaliyofanywa na serikali ya Daktari Samia ndani ya mkoa wetu. Moja, tufikishie shukrani zetu za dhati kwake kwa namna ambavyo ametufanyia upendeleo mkubwa wa kutupa takriban zaidi ya bilioni 72 katika sekta yetu ya afya ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Bilioni 32 zimetumika kwenye madawa na vifaa tiba, zingine ni katika ujenzi wa hospitali mpya za wilaya 4 kwa kipindi chake cha miaka 3, jambo ambalo halijawahi kutokea, lakini na ukarabati wa hospitali kubwa za ngazi ya wilaya 3 ambako tunafanya huduma zote ziendelee kuwa bora na wananchi kupata huduma stahiki. Idadi ya vituo vya afya hata hatuwezi kutaja kwa sababu ni vingi, nyumba za wafanyakazi, habari ya zahanati. Kwa kweli ukipita katika maeneo mengi tunaona huduma ya afya ikizidi kuboreshwa na kuwa bora zaidi kuliko walivyoikuta, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimshukuru tena yeye kupitia wewe kwa namna ambavyo umechagiza swala zima la umeme. Na nilikuwa natamani ifike siku tupate nafasi ya kukumbushana. Aidha tukumbushane kwa kukatakata umeme ili tukumbuke machungu tuliyoyapitia, au tukumbushane kwa stori ili tuwape nafasi heshima viongozi wetu kwa kazi kubwa nzuri walioifanya. Tunampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa imara kusimamia mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa limetutoa kimasomaso kama taifa na hatimaye kuingia katika nchi chache Tanzania, Afrika kwa kuwa na umeme wa uhakika kwa muda wote kama ambavyo tunashuhudia sasa. Wewe ukiwa waziri wetu umefanya kazi kubwa usiku na mchana na kuhakikisha kwamba mradi ule unaanza kutoa matunda na kutusahaulisha machungu tuliyokuwa nayo. Kama kulikuwa na kero ilikuwa inatesa Tanzania, ni kero ya umeme. Jambo hilo lilikuwa halina chama, halina kabila, halina umri, na mbaya zaidi lilikuwa linachagiza katika kuharibu uchumi wa mmoja mmoja na hatimaye uchumi wa taifa. Heko Daktari Samia Suluhu Hassan, heko Doto Mashaka Biteko kwa kuendelea kufanya kazi nzuri na njema ambayo sasa tunaingia katika rekodi kubwa. Najua tumesahau, na ndio maana nawaza kwamba ingekuwa inawezekana labda tu tunakuwa na muda ka kukata kidogo umeme, afu zile kelele tuambia tunawakumbusha tu kwamba tumeshatoka kwenye mgao, haya chukueni umeme. Lakini la tatu, mheshimiwa, kwetu sisi si tu kwamba umeme umeanza kupatikana. Juzi tumezindua mradi wa REA ambao unasimamiwa na wizara yako. Mkoa wetu una vijiji takribani ya 368 na vijiji 366 vilikuwa na umeme, lakini kati yake tulikuwa na vitongoji 1039 ambavyo vilikuwa vina umeme, lakini tulikuwa na upungufu wa vitongoji 575. Kwa mradi huu wa REA umeme vijijini, tena ambao umeturejeshea bei yetu asili iliyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya shilingi 27,000 kwa mwananchi wa kijijini. Sasa tunakwenda kukamilisha vijiji 1000, vitongoji 1225 katika mkoa wetu wa Arusha, thamani ya takriban ya bilioni 78 ambazo wewe umezisimamia katika wizara yako. Tunakushukuru sana kwa kazi njema nzuri ambayo umeifanya. Mheshimiwa, kwa kuwa leo sio siku ya mambo mengine haya ambayo ningetaka kwenda kwenye barabara, nitaka niende kwenye upande wa maji, nitamani kwenda kidogo, kwa sababu ukimpata naibu waziri mkuu manake unasogea mahala patakatifu. Kwa hiyo lazima uyaseme mengi ambayo yamesemwa, lakini niruhusu tu nitumie fursa hii kwa upendo mkubwa kukwambia mji wetu haujawahi kupoa wala hatuna ndoto ya kuboa. Kichocheo cha nyinyi viongozi wetu wakuu kuja kwenye mkoa wetu kufanya mikutano, mnatuongezea thamani ya mkoa wetu na wanaarusha kuendelea kuipenda serikali yao. Ukipita huko mtaani, mwananchi hata wa kawaida anaelewa umuhimu wa kazi anayoifanya Daktari Samia. Leo hii utalii umekuwa kwa kiwango kikubwa sana.
Na sasa mnatuongezea nguvu katika utalii wa mikutano na mmetupa pesa kwa ajili ya sport tourism. Tunajenga uwanja mkubwa wa thamani ya bilioni 288, na kama vile haitoshi mmetupa na viwanja vidogo vidogo vinne. Sasa tunaelekea kwenye utalii wa matibabu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba wewe ambaye unasimamia na uratibu mkubwa wa shughuli za serikali utusaidie kutupigia chapuo Arusha tuwe na hospitali ya kimataifa ili tuweze kuconnect component zote za utalii: medical tourism, conference tourism, sport tourism na safari tourism. Tukiyafanya haya, na uhakika kwamba kuwepo kwa Bunge la Afrika Mashariki na makao makuu ya Afrika Mashariki hapa Arusha ni rahisi sana kwa wabunge hao kwenda kututangazia huduma ya afya bora inayopatikana Arusha kwenye nchi zao. Kuwepo kwa wageni wanaokuja, aidha ni kwenye mikutano, aidha ni kwenye michezo, aidha ni kwenye safari, itakuwa wana uhakika hata swala la matibabu kupata matibabu bora zaidi. Na kwa hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ningekuomba tu mkishatupatia yale majengo na zile fedha, mtuchanganyie kidogo rangi ya madaktari, mchanganyiko kidogo. Unajua Arusha ndio mkoa pekee ambayo ukiwa na dola hakuna anayekushangaa. Mikoa mingine ukikuta na dola lazima uulize wewe una bill change, una leseni. Lakini Arusha ndio mkoa pekee ambao ukiwa na dola mwananchi wala sio tatizo. Na katika hili tunajua tukiwapata madaktari wenye mataifa tofauti, tutawashawishi pia hata wananchi walioko Arusha wenye mataifa tofauti kuona nikienda ninaweza nikapata huduma iliyo bora.